Mchongo mzima ni updates kutoka Timamu TV, Pablo Mlatini ndo anaosimamia. Nataka nikwambie mtazamaji, vita ya Harmonize na mwanadada Jacqueline Wolper design kama inazidi kupamba moto. Twenzetu nikakufahamishe, baada ya jana mwanadada Jacqueline Wolper almaarufu kama Fundi Cherehani kuweka baadhi ya story au kuweka baadhi ya vitu ambavyo alishawahi kufanya na Harmonize huko nyuma, design kama Harmonize vyamuona kama udhalilishaji. Mwanadada Wolper alisema kuwa amechoka na hahitaji tena masuala ya Harmonize kwa sababu ameshafanya vitu vingi. Ilifika wakati kwamba wadogo zake walikuwa wamheshimu na aliweza kugombana mpaka na mama yake na alijitolea kulala chini nyumbani kwake na Harmonize. Hiyo bwana, mtu mzima Harmonize hakubaki nyuma. Leo hii kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kufunguka kwamba ameshachoka naye kwa upande wake. Ngoja tuendelee kumwaga ugali kwa sababu mwanadada amemwaga mboga. Ameandika hivi mtazamaji: kuwa mwanamke ni cheo ambacho Mwenyezi Mungu kakutunuku, jitahidi sana kukitumia vizuri na sio kukifanya kichaka cha kutenda maovu ukitegemea mtu akikujibu aonekane mzalilishaji. Mama yangu pia ni mwanamke ila hakai na kuziongelea familia za watu katika mitandao. Mwanamke wangu kashaitwa mlezi wa wana, mimi nishaitwa mdangaji. Unadhani nitaogopa kuitwa Mswahili? Basi fundi cherehani wangu sitomwambia tena Sala kuwa unanisumbua. Wacha niliambie taifa sasa, kikosi B coming soon. Mimi nasema hivyo, endelea kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, nasemeka kama Timamu TV. Chongo na umesimamiwa na Pablo Mlatini, na kwa iko njema na iko sawa sawia.